The playlist.
Mimi ni the MVP, half man half amazing LilOmmy, na nimekuambia nipo na Waji Naomi Dimpoz na amekuja na, you already know, eh?
You already know.
Amekuja na surprise fulani humu ndani, kuna drink fulani hivi ya moto sana, more fire. Hiyo ni later on tutapiga nayo ma story nini and stuff like that.
Yeah.
Na I got mine already. Alafu pia amekuja na Tommy Flavour. So najua tutafahamu vitu vingi sana kuhusiana na yeye Tommy Flavour and everything. So yes, I told you it's gonna be late out here. Mimi ni the MVP, half man of amazing LilOmmy, live kupitia 101.5 Dar es Salaam, 195.3 Mbeya, pamoja na Lil Ommy app. Unaweza ukaona stream live ya. E bana Waji, na nakuaje mzazi? Karibu sana.
Niambie mzazi, niambie mzazi.
Mzuka?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, tuko salama, tumeamka salama.
Kizazi eh.
Yanje Day. Number one trending.
Imeingia number 1 trending sasa hivi.
Of course bro, of course bro.
Yeah. Ulivyofika tu hapa ndo news ya kwanza ume break.
Beautiful. Nimesanukia kama sasa hivi, hey, kumbe we are on number one.
Kizazi sana ya.
Kizazi, namshukuru Mungu, nashukuru mashabiki, support ni kubwa na nini, mapokeo mazuri.
Yeah. Kizazi. Anyway, sasa acha kwanza tuanze mastori kibao, then ngoma utakuja utaisikiliza baadaye. Leo nimeanza na utaratibu tofauti, nimeanza kuanza na beat yake tu ya Yanje, then mastori kibao yanaendelea ya.
Sawa sawa.
Imechukua miezi almost 7 toka umetoa Cheche na mpaka leo haukutoa tena ngoma ingine. Na Baraka the Prince alikuwa haikuja hapa kwenye the playlist. Moja kati ya kitu ambacho alikisema ni kwamba ndani ya Rockstar ni kama vile ngoma zinachelewa sana kutoka kwa madai yake yeye though. Na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo yeye alisema aondoke Rockstar. Lakini wewe imekaa muda mrefu sana toka imetoka Cheche, imekaa muda mrefu sana na nini.
Lakini sikuondoka Rockstar.
Yeah, lakini hujaondoka Rockstar, I like that. Sasa ni kitu ambacho ndio formation ya Rockstar, ukisign kwamba inabidi usubiri muda mrefu sana ngoma zitoke, au ni kitu gani?
No. Mimi sijui makubaliano ya Rockstar na Baraka, kwa hiyo siwezi kuiongelea sana issue ya Baraka. Lakini kwa issue yangu mimi ilikuwa makubaliano na Rockstar ni lazima kwanza nianze kurekodi kama album. Kwa hiyo nimekuwa na rekodi kwa muda mrefu, kama watu wananifuatilia kwenye masnap, muda mwingi niko studio na ngoma nyingi sana studio nilikuwa na rekodi na nini.
Yeah, unafanya album
Hata kipindi nimeenda UK watu walikuwa wanajua nimeenda kuangalia mpira, lakini ndo nilienda kurekodi na Shay. Shay alikuwa London, nikaenda London, ndo ratiba zingine zikaunganika.
mkapiga chupa.
Tukapiga, no, tumeshutia South Africa, lakini kurekodia audio tumerekodia London.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila mtu ana makubaliano. Sasa hivi ni muda sasa wa zilizokuwa ndani kutoka. Ilikuwa muda kwanza wa kuzivundika. Kwa hiyo ndo hayo ndo makubaliano na Rockstar.
Kwa sasa hivi itakuwa formation ya kila
Na ndio maana umeona vitu vimefatana fatana, mara harusi, mara na jana Ali amesema kwamba hii ikifikisha milioni 3 au pengine tukaamua tu ghafla hapo unaweza ukashangaa naye huyo. Umeelewa kwa?
mkaamua kufanyaje?
Mashine si zipo tu ndani. Zishapigiwa mpaka chupa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo chupa zina, yani chupa la chai in short linapumua huko ndani. Andaeni vikombe tu.
Kizazi sana. Kwa sasa hivi ngoma ni back to back.
Back to back bro.
Hakuna tena hii miezi 7, miezi 5 nini.
Hapana, hapana, hapana. No, no. Itakuwa back to back.
Umesema hapa mambo yamefatana mengi sana, mara harusi, mara nini na nini na nini.
Harusi, mara Mama Fire.
I like that. Kizazi sana. Alikiba ulienda naye mpaka Mombasa, umekuwa ni mtu ambaye ukiachana like kufanya kazi ka under Rockstar, lakini yeah, he's your brother way back toka umeingia kwenye game.
He's my brother, yes.
Alikiba ndo naweza kasema mtu aliyekuintroduce.
Amenishika mkono, yes, yes, yes.
Yeah, na Inai imetoka ikawa ngoma kubwa sana na bado inabakia kuwa classic ya muda wote.
Very true, very true. Oh, yeah.
Ukaenda naye mpaka Mombasa pale, then ikatokea tena harusi tena ingine ya Abdukiba na nini. Yahe wewe lini?
Inshallah panapo majaliwa usikurupuke kwa sababu umeona wenzio wamefanya. Panapo majaliwa, najua hilo swali hata DM yangu saizi iko lit.
Ne, ya moto.
Kila mtu mwingine nioe mimi, mwingine naomba nikuzalie mtoto basi utanioa baadaye na nini.
More fire. Hey bana.
Kwa hiyo najaribu kupitia sasa zile application na niko busy naangalia niende na yupi.
Wapi sasa na wewe utakuwa bongo au nje ya bongo? Maana sasa hivi trend ni
Inategemea, ndio maana sema napitia pitia kidogo naangalia kwamba yupi anafaa.
mshikaji wako wa karibu pia nafahamu ni AY ambaye ni Yesaya Rwanda.
Bwana, watu wote wameoa, washikaji zangu wa karibu wote wameoa
Wewe bana FA, okay sawa. Kiba Mombasani huko eh.
Mombasa. Kwa hiyo inategemea. Mimi sina tatizo, hata hapa kuna watoto wa Kitanzania wazuri tu. Mashallah, Mungu amewajalia. Kwani tatizo sio kwamba eti labda tunakimbia tutaki wanawake wa Kitanzania. Huko wenyewe ukienda nje mtu anakuambia da, I can't wait Kuja Tanzania, ukimuuliza kwa nini, Watanzania kuna wanawake wazuri sana. Unaona? Pengine wewe ukioni wenzako wanakiona. Kwa hiyo mi naamini tu kuoa sometime ni yule mtu ambaye mmeridhiana na nini, sio dhambi kumuoa mtu ambaye sio Mtanzania, lakini haimaanishi eti ukiwa na msanii msichana nje ya Tanzania basi Watanzania hawafai. Yes.
Wakati unaingia kwenye game ulikuja kuwa na aggressiveness, like mzuka wa hatari, ulikuwa na force king, like ngoma zinatoka, umepenya huku, umedondoka Nigeria, ulidondoka ukaenda London, ukadondoka ukaenda Kenya, kina Avril nani, like ulikuwa una hiyo njaa na nini, lakini katikati kama ikazima hivi. Speed ilipungua kwa nini?
Sometimes mambo tu yanaweza yakatokea. Ya, pia nilikuwa najaribu kuangalia kufanya vitu vingine nje ya mziki na nini. Kwa hiyo sometime ndio hiyo speed inapungua. Alafu sometime nilikuwa najaribu kuangalia, nilikuwa naangalia system za wenzetu. Unajua wenzetu mtu anaweza akakaa miaka 6 hajatoa album, hajafanya nini. So nilikuwa najaribu pia kucopy hizo kwamba unaweza ukafanya vitu vingine wakati huo hujafanya mziki, lakini system yetu haituruhusu. Ndio maana unaona saizi ni kwa miguu miwili yani.
Mwanzo mwisho na nini?
Mwanzo mwisho.
Oh yeah.
Yes.
Ngoma ya Yanje ilivyotoka, wakati video inaanza pale mwanzo kabisa, inatoka nadhani ni logo mpya au something like that, na naiona sana kwenye picha ya Rockstar Africa, na wengi walikuwa wanafahamu kwamba deal ambayo ulikuwa umeipata wewe ni ya Rockstar International.
Yeah, rock. Yes.
Yeah? Lakini logo iliyotoka ni Rockstar Africa.
No, nafikiri labda walikuwa hawajaelewa vizuri. Ilikuwa sio ni Rockstar International actually, ni Rockstar 4000.
Yeah, Rockstar 4000.
Ambao ndo ile ile tu imebadilika logo imekuwa Rockstar Africa badala ile 4000.
Africa.
Lakini deal ni ile ile. Hamna kilichobadilika kitu.
Kwa hiyo ile ya mwanzo ina maana haikuwa international deal, na this time imekuja kama ndio ya Africa.
No, yani jina la kampuni ndio Rockstar Africa. Umenielewa? Lakini ambayo Rockstar Africa inaweza kufanya na international deals wherever. Kwa hiyo hamna kilichobadilika, ni vile vile.
Oh yeah.
Yeah.
Umeonekana ni mtu ambaye unasafiri sana, unakula sana bata na nini, alafu wengine wanapigia mstari kama vile muziki umekushinda hivi, na ndio maana unakuwa ni mtu wa bata sana, kukwea pipa nini, mama Manchester, ma London na nini sana hizo, alafu focus ya muziki kama haipo.
Si kweli. Ndio maana nasema sometimes watu wasifikirie kwamba kila unakokwenda unaenda tu kufanya starehe. Mfano ndo nimekupa tu mfano mdogo. Wakati niko London, nimerekodi na nilikuwa nimerekodi na SEYI SHAY, nimerekodi na msanii mwingine mkubwa ambaye pia siwezi sasa hivi kusema, itakapofika time, yes.
Wanje wewe.
Umeona, baada ya hapo unaona hata nilipokuwa London sikushare hata picha moja niko na Shay studio, lakini tumesharekodia London. Na behind the scenes kitoko utaona tulikuwa studio London. Kwa hiyo no, sikutaka tu kushare kwa sababu nilikuwa nataka kama hivyo.
Kwa nini hukutaka kushare?
Jana saa 6 usiku tumejisikia tu jamani tuitoeni, tumetoa.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo sio kila safari mtu labda anafikiria ni ya starehe tu na nini. Sio kweli. Umeona?
Kwa focus ya muziki bado ipo.
Kama hivyo unavyoona. Hivi unavyo jiwe kama hili unadhani kuna mtu ni la mtu ambaye ametoa hana focus na muziki? Ndio maana nikasema na kitendo cha kusema una record album, Rockstar haiwezi kusaini msanii ambaye hana focus na muziki. Kwa hiyo labda watu walifikiria ukisha saini basi hapo hapo nyimbo nyimbo nyimbo. Haiko hivyo, lazima mjipange. Huu ni muziki, unajua.
Yeah.
Sometimes usishindane na watu.
Ushindani hautakiwi kwenye muziki.
Yani unatakiwa ushindani wenye tija wanasema. Lakini usijipanikishe kwa sababu Lil Ommy sasa hivi anaweka vipindi vingi sana kwenye YouTube nini, labda trend yake kubwa, basi naona unataka tu ghafla from nowhere na kikamera chako cha simu unarekodi watu, kuedit uedit na mimi unanielewa, sijui what I'm trying to say.
Watu wamepitiwa sana hapo. Oh yeah, I get you,
Au nimekugusa kidogo?
Anasema hapo umewapitia watu wengi sana hapo.
No, najaribu kusema tuko kwenye industry moja.
Watu wanaibuka ibuka tu. They should rewind, yeah. Inabidi waangalie wapi ilipoanzia.
Lazima wajue kwamba hata wewe hujaanza kirahisi.
Yeah.
Wakati tunakuja hapo ulikuwa tuna kamera moja hapa, lakini sasa hivi mzee mimi mwenyewe ndio sema mbona mimi kama unanitisha sasa.
Kizazi sana.
Stendi kibao nini? Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hata ukila zile hela zako za YouTube kihalali kabisa.
Sasa ulikuwa unasema mziki ya ushindani na nini sio kama barida ya?
Yaani ushindani lazima uwe, lakini ushindani wenye tija, wenye maana. Usishindane tu ili mradi fulani kafanya na mimi nifanye. Mfano kama sasa hivi Ali amekuja na Mofaya, jiulize Ali amekuwa kwenye game for 15, I mean 14, more than 14 years. Kwa hiyo sasa hivi ndo amekuja kwa sababu ameona this is the right time kuintroduce bidhaa yangu. Kwa hiyo wewe usikurupuke tu ghafla na mimi natoa nani njugu mawe. Kisa kuna Ramadhani inakuja babu. Ramadhani kuna tambi, maharage, vitu vingi.
Oh yeah.
So hutakiwi kukurupuka, jipange, hakikisha, je, kwa level hii nilofikia naweza kupeleka bidhaa sokoni ikauzwa au na mimi nionekane nafanya?
Kwa hiyo ina maana wasanii wanaotoa ngoma back to back nini mara nyingi sana wanaonekana kama wanafanya.
Mimi wala simlaumu, kila mtu ana strategy yake ya mziki. Kama ukiona unatoa na zinafanya pia fresh. Nachosemea hapa neno langu, make siku hizi tukiongea title ya kwenye YouTube pale ili mradi ipate trend inakuwa nyingine. Ommy asema awaponda wa mashabiki, amini awaponda wasanii wanaotoa nyimbo kila siku moja moja. Bro, sijasema hivyo, usinikoti vibaya. Tena sasa hivi ukipandisha video YouTube na kukagua kabisa, bwana Ommy, hii mimi mbona sijaongea form imeandika hivi, why? You understand? So lazima tuwe na nani. Na mimi ninachoweza kusema ni kwamba muhimu zaidi ni kwamba ushindani lazima uwepo. Kama mtu game yako unavyoifanya, ukitoa nyimbo labda kila Ijumaa, ukitoa nyimbo kila wiki, ukitoa nyimbo kila siku, as long as kwa game unavyoendesha wewe unaona inakupay, unafanya.
Kizazi au sio?
Because hii ni game huru, hamna mtu, hakuna rules hapa. BASATA imesema kwa mwezi nyimbo mwisho 3.
Sio rule, sio sheria hiyo.
Sio sheria.
Haya, unasema focus ya mziki bado ipo na unasema hii ngoma ambavyo imetoka hivi ni ngoma ambayo imetoka ikiwa na focus ya kwenye like 8 hours ago, saa 8 zilizopita mpaka hapa umekuja kwenye interview. Wema Sepetu, Tanzania's sweetheart, alipost kwenye akaunti yake ya Instagram video clip ya video yako na akasema maneno mengi sana.
Ndio.
Akaanza kusema, wanasema kimya kingi kina mshindo mkubwa, ngoma imenibamba hatari, sijui kwa sababu ndo aina ya mziki na upenda, forever bye, utabaya hapa. That is one. Hold up, chill, chill, chill.
Kizungu, kizungu.
Anasema umemaliza wallahi, this one is just an amazing, vya emoji vya kopa kopa pale vya moto sana. Alafu akaendelea tena kuukoroga uapa wino akasema, alafu kama naona growth, yani ukuaji, yani muziki unaoimba now kama wa kikubwa zaidi, keep it up kipenzi. Bye kipenzi, vi emoji vya kopa kopa. Unaimba nao kama anasema muziki wa kikubwa zaidi ya.
Yeah.
Alafu anasema yani ni balaa, sawa. Akaendelea akasema kazi nzuri umefanya, kummezesha Seyi Shay Swahili. Makofi mengi sana hapo yamekuja. Well done. You outdid yourself, proud of you ladies and gentlemen. Hebu tufanye kutembelea bio yake Ommy Dimpoz, tukaicheki hii video na tusikilize hii track, ni moto wallahi. Naona hii ulifanyaje?
Wow, kumbe caption yani nimeisoma lakini sikuisoma deep kama unavyoisoma.
Ulituliza? Aha. Kumbe caption za Wema unasomaga juu juu tu.
No, nimesoma actually, nikaa nimemuelewa, nikamwandikia na mimi kwenye comment pale.
Uliweka umetia vidude hapa. Anasema siku hizi nakaa na mganga. Kwa siku hizi unafanya maunyama unyama.
No, wanasema wewe hujaelewa. Unajua wewe hujakulia maisha ya Kiswahili. Ukikaa na mganga lazima ujifunze kupiga nyanga. Unaelewa?
Kondele inahusika kwenye muziki hatari sana.
No, kumbe hujaelewa. Maana yake yeye amesifia muziki umekuwa.
Na bae juu na kipenzi juu.
Umesahau kama rockstar musical director ni Ali. So mi hata nikirekodi ni lazima nimsikizishe demo.
I like that.
Unaonaje? Ni mtu ambaye anaimba, kila mtu anajua kwamba anajua mkongwe nini na nini, okay, hii iko sawa nini na nini, umeelewa? Hata mimi naweza pia kumwambia no, hichi kitu unaweza ukabadilisha kidogo na tunashauriana. Kwa hiyo maana ya kukaa na mganga unajifunza.
Unamwambia hivyo Ali nini?
Kwa hiyo unapokaa pia na unapozungukwa na mafundi ni vizuri naye kujifunza na kujua zaidi. You understand?
Yeah.
Hata mimi nikitaka kujifunza hapo utangazaji na nini, itabidi nitafute mtangazaji gani mkali, au mimi labda ni tunafanyaje? Okay, kabla kwenda break nafanyaje hivi? Ndo maana
Na ndio maana ngoma imekuja hivi kama ulivyosema ni ya moto, na ndio maana Wema ameipokea hivi.
Nakwambiaje, simu ya kwanza leo kupokea asubuhi ni ya Wema. Ananiambia da bwana, hii ngoma hatari bwana. Yaani mimi mwenyewe unajua unaweza ukatoa kitu lakini usifikirie hivyo. Umeelewa?
Yaani usitegemee hivyo.
Usitegemee hivyo. Na wewe ushaona mimi napigaga matiza yale siku tatu kabla, nini, mbwembwe nyingi, it's coming, una calm down nini.
Mbwembwe nyingi na nini. Makiki mengi, mala Wema
Lakini mimi ukiamini pia kwenye kitu kizuri, mziki mzuri, huhitaji hivyo vitu vyote.
Hauhitaji eh?
Yeah, huhitaji. Inategemea strategy ya nyimbo unayotaka kutoa, lakini sometimes huhitaji kufanya mambo mengi ili nyimbo iwe kubwa. Nyimbo kama nzuri watu wataipokea.
Oh yeah? Kizazi sana.
Huwezi kulidanganya sikio.
Sawa, sasa hiyo ilikuwa ni saa ngapi asubuhi Wema amekuvutia waya?
Saa 2 naona alikuwa anamwagilia garden kidogo, akakumbuka, yanje. Oh, ngoja nimpigie Forever Bay.
Kizazi sana. Na wewe ukadondosha viemoji vya kopa kopa na nini.
Najua Ommy unatamani uwe Ommy mimi, lakini ndio hivyo. Tuko tofauti. Na wewe unatamani Wema angekupigia saa 2.
Mimi naongea nao wote hapa.
Hello? Hii nyimbo yenyewe ni more fire.
Sasa tatizo mimi siimbi.
Sasa wewe unaongea nao kwenye interview. Saa 2 wewe hapo si wife atakusanya mizigo aende kwao, anaambia mmeanza lini kuongea saa 2?
Sasa si ni kazi.
Ah, kazi gani? Kipindi chako kinajulikana kinaanza saa ngapi?
Sasa kama credit ya kazi, it's all good.
Producer kashaandaa material. Kwamba aseme yani wow, Ommy nimeona kipindi chako, yani nimeamka asubuhi, ndio hivyo.
Yeah, they go crazy about it. Ingawa sasa mimi sio mtu wa kuposti posti hizo. Siwezi kuanza kuposti hayo ma thread ya.
Nakupiga sasa hivi ujue.
That is wanasema that is ni cheap nini inaitwa?
Sema mimi kiukweli mwanangu, yani ya mimi kila siku nakwambiaga mimi katika watu nawakubali kwenye industry, hata wewe mimi nakukubali sana.
Ni cheap show off, yeah.
Unafanya kazi vizuri na nini. Kwa hiyo ukipata pongezi kama hizo sitashangaa.
Okay, sawa. Na maana nasema hizo maongezi zetu za huko ma WhatsApp na nini ni vitu vyetu vya ndani kwa ndani, sio vya kuviweka hapa ya. Na najua unakutana nazo zingine nyingi. Wema tena aliendelea, hakuishia tu kwenye video clip, akaweka cover ya picha akasema, alisema 3 million views. Alisema 3 million views on YouTube haifiki nani? Nauliza swali. Sio ngoma hii, yani ngoma ni kali sana. Wataka tu, anasema watafika tu kwa kweli, naomba iwe soon. It's on repeat kwa masikio yangu, anaisikiliza mara kwa mara, well done. Akakusisi tena hapo na nyundo kama 40 hivi ile at Ommy Dimpoz imepigwa kama milioni 60, alafu mzazi ukadondosha makopa kopa mekundu.
Kopa kopa nini? Kushow love.
Una show love na nini. So wewe na Wema mlishawahi kuwa na something happened?
No, sisi ni washikaji tu kwa miaka mingi sana. Na tumekuwa karibu, hatujawahi kugombana na nini. So yeah.
Kizazi sana eh?
Kizazi.
Oh yeah.
Kabisa.
Oh yeah. So yes, boys and girls, ladies and gentlemen, nipo na Waji na Ommy Dimpoz kwenye show la Kibabe the Playlist. Anakuja kuintroduce ngoma yake mpya Yanje, yuko na SEYI SHAY kutoka Nigeria, moja kati ya ngoma ya kizazi sana. Nimeanza na beat na I love the atmosphere, the way sound inavyosikika, na Dimpoz amekuja na More Fire, moja kati ya energy drink ya kizazi. Baadaye tutaifanya kama tunaitest hivi the MVP ya cheer. Amekuja pia na Tommy Flavour, moja kati ya mchoraji hatari sana kwenye ngoma kibao. Ameshamchorea V Money, Vanessa Mdee kwenye album ya Money Mondays na ngoma zingine mingi sana, you name it, huh? And this time Tommy Flavour pia amedondosha wino kwenye ngoma ya Yanje ya Ommy Dimpoz. So there's so much more kuhusiana na hiyo hapo, so do not go nowhere. Hit me up on Instagram, Facebook, Twitter, Times FM TZ, at Ommy Dimpoz, at LilOmmy, LilOmmy, Tommy, that is T O M double M Y, alafu flavor, ile flavor tu yenyewe. Niko na mkali Derek Highness kwenye makamera na nini, so nyama wote wanahusika ni Derek, ni Highness Derek. So yes, do not go nowhere, I'll be back, huh?
LilOmmy App ni application mpya kali ya kijanja kwa wajanja. Inakudondoshea video za moto, ni exclusive interview za mastaa, kuna habari za burudani 24/7. Unaweza kutazama live matukio ya burudani mubashara kwenye smartphone yako popote ulipo. Sikiliza radio Times FM saa 24. Sehemu ya exclusive inakuwekea interviews na video za moto ambazo huwezi kuzipata popote pale. Kwenye app hii kuna sehemu ya mitandao ya kijamii, tunasomana na mafans. Popular videos ni uwanja wenye video zilizo trend na kutazamwa sana, vyote na zote kwenye sehemu moja. LilOmmy App sasa inapatikana kwenye Android device 2, Google Play, na ina vitu vya moto. Unaweza kushare na friends zako ukawachana mchongo huu. LilOmmy App namba 1 kwenye trending app kwa sasa. LilOmmy App, pakua, jilie utamu.